Amani iendelee kuwepo nawe wewe ambaye umeamua kuifuatilia Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa ni mwendelezo wa taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports, ambao walitoa taarifa iliyokuwa imemtambulisha mchezaji Lameck Lawi ambaye ni mchezaji alikuwa akiitumikia timu ya Coastal Union. Sasa Coastal wametoa taarifa baada ya Simba kumtambulisha mchezaji huyo, wakidai kwamba mchezaji huyo bado ni mali halali ya Coastal Union kuelekea msimu ujao. Manake Simba Sports Club walikuwa na mazungumzo nao na Simba walishindwa kufikia ile dau ambalo Coastal anahitaji, na hivyo akasema kwamba mchezaji huyo ataendelea kuwatumikia Coastal Union. Sasa huyu hapa ni afisa habari wa Coastal ambaye anazungumzia swala hili ambalo limezua mijadala mikubwa katika mitandao ya kijamii. Maanake tumeona Simba amemtambulisha mchezaji Lameck Lawi, wameandika tu jina Lameck Lawi welcome, lakini hawajaweka picha ya mchezaji kama ilivyo kawaida katika sajili nyingi ambazo tumekuwa tukishuhudia zikitambulishwa. Tumekuwa tukiona zinaambatanishwa na picha ya mchezaji husika, lakini kwa utambulisho wa Lameck Lawi imekuwa ni vigumu kuona picha, manake hatujaona picha, imewekwa tu jina Lameck Lawi lakini picha hatujaiona. Swala hili likazidi kuzua mijadala mikubwa na sisi ndo tukapata nguvu ya kuweza kumtafuta afisa habari wa klabu ya soka ya Coastal aweze kututhibitishia ukweli wa taarifa hizi. Na huyu hapa ndiye afisa habari wa Coastal ambaye anazungumza kuhusiana na swala hili.
Ni kweli kuna taarifa hizo ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii zikimhusu mchezaji wetu beki wa kati Lameck Lawi ya kuwa amejiunga na klabu ya Simba Sports Club. Ukweli ni kwamba taarifa hizo sio za kweli na sijui pengine zinatolewa kwa lengo gani, labda pengine kufurahisha huko kwenye mitandao ya kijamii ama sijajua hasa lengo na madhumuni ni kitu gani. Ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni beki wa klabu ya Coastal Union. Ukweli ni kwamba Lameck Lawi hajajiunga na klabu ya Simba Sports Club na Lameck Lawi ni mali ya klabu ya Coastal Union na ataendelea kuhudumu msimu ujao katika klabu yetu ya Coastal Union. Na hivi tunavyozungumza, Lameck Lawi yupo katika mapumziko kama ilivyo utaratibu, wachezaji wetu wote tuliwapa mapumziko baada ya ligi kumalizika, na sasa hivi wanajiandaa kurejea kwa ajili ya kuingia kambini kujitayarisha na mashindano ya CECAFA kule Zanzibar, na yeye akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao sasa hivi tunavyozungumza wanajiandaa kurudi kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA. Na ukweli tu ni kwamba tulikuwa na mazungumzo na klabu ya Simba pamoja na vilabu vingine ambavyo vilihitaji huduma za mchezaji wetu Lameck Lawi. Na kwa bahati nzuri tu mazungumzo kati yetu na Simba yalikwenda vizuri. Awamu ya kwanza ilikwenda vizuri, awamu ya pili na akaenda vizuri awamu ya tatu, na tukakubaliana kama kweli wanamhitaji basi kuna maagizo na maelekezo ambayo tuliwapa wayafanye ili waweze kupata huduma ya mchezaji huyo. Kwa bahati mbaya Simba Sports Club sijajua ni kwa nini walisuasua kutekeleza maagizo na maelekezo ambayo tuliwapa, kama kweli walikuwa wana nia ya kutaka huduma ya beki Lameck Lawi. Na kwa bahati nzuri baada ya kusuasua huko, nasi kama club tukakaa na kuona kwamba pengine wenzetu hawana nia tena na hiyo biashara, tukawapa taarifa kwamba basi tumesitisha tena zoezi hilo la kumuuza beki Lameck Lawi, na Lameck Lawi hivi tunavyozungumza ataendelea kuhudumu klabu yetu ya Coastal Union.
Haya, bila shaka umemsikia afisa habari wa Coastal akiwa anazungumzia swala hili. Ni mambo gani yatafikiwa na tamati ya swala hili itakuwaje? Basi sisi tupo tayari kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea. Bwana, hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata. Sisi huko tunatumia jina la Mbayu TV. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji.